Na unapozungumzia nyota, ni vema zaidi wana wa Mungu muweze kujua nyota haimaanishi sayari ya nyota. Nyota inamaanisha nini kibiblia? Ndio maana katika ulimwengu wa roho watu wengi sana wanacheza na nyota za watu ili kuweza kuharibu future ya maisha ya mtu. Katika ulimwengu wa roho nazungumzia nini maana ya nyota? Hakuna chochote kinachoweza kutendeka katika ulimwengu wa rohoni mpaka kufikia wanyama kama hakipo kitu kinachoitwa nyota. Na ndio maana wengi kwenye maisha yao nyota zao zimefunikwa, nyota zao zimeharibiwa, wamejikuta wapo katika hali ya sintofahamu kwa nini wanaishi maisha walionayo sasa, pasipo kujua mambo gani ambayo yametendeka kwa ajili ya nyota. Yoyote yule aliyezaliwa na Mungu hapa duniani anacho kitu kinachoitwa nini? Nyota. Unajua maana ya nyota? Zamani kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Shehe Yahya Hussein. Yeye anasoma nyota. Wewe nyota yako ni ya mbuzi, wewe nyota yako ni ya paka, wewe nyota yako ni ya kenge, wewe nyota yako ni ya ng'ombe, wewe nyota yako si ya nini, ya nguruwe. Kila mmoja ana nyota. Sasa zile wanapozipanga wao ndio wanajua, lakini Mungu yeye anajua kila mwanadamu ana nyota. Ila sasa hao wasomaji wao wameziweka kwa madaraja. Wewe nyota yako, wewe nyota yako huwezi kufanikiwa. Wewe nyota yako ni ya kupendwa sana. Wewe nyota yako ni ya kuanzia vitu vinakufa. Kinachofanya mtu akataliwe ni nyota. Kinachofanya mtu akubaliwe ni nini? Ni nyota. Kinachomata kwenye maisha yako ukifika mahali ni watu wakubali ni nini? Ni nyota. Na ukiona una vita sana, elewa nyota yako ni kali sana. Na wale mamajusi hawakwenda kusujudia, nia yao kubwa sana ilikuwa ni kwenda kuichukua ile nini? Nyota. Waifanyie mambo yao. Kwa sababu gani? Ilikuwa inaonekana ina nguvu kuliko nyota zao. Kwa hiyo kwenye mambo yao ya uganga waliona watafanikiwa sana, kwa sababu nyota iliyoonekana ilikuwa ni nyota ya kifalme, ilikuwa inawaka sana. Herode alifadhaika na Yerusalemu pia ilifanya nini? Ilifadhaika. Hawakujua huyu mfalme aliyezaliwa mwenye nyota ya kipekee sana alikuwa ni mfalme wa ulimwengu wote ambao anatawala kuanzia roho.